Franco, sina cha kumwambia mtoto wetu kuhusu babake. Tafadhali nakuomba Franco, shusha silaha yako chini.
Natamani nisingejiunga katika kundi la Mr. John Bailela, lakini sina muda wa kujilaumu tena Zuleia, maana ni lazima damu imwagike.
Franco mume wangu, nakupenda sana Franco, siwezi kuishi bila wewe.
Naomba nisamehe sana kwa kuruhusu jicho lako litoe machozi kwa ajili yangu. Mwenyezi Mungu, nafahamu fika kujiua ni dhambi, lakini naomba unipokee vizuri, maana nafanya hivi kwa ajili ya familia yangu.
Sasa nataka tushindane kukimbia.
Kukimbia?
Ndio, kukimbia. Mbona unacheka?
Ya, inabidi uwe serious. Uliniambia unahitaji kubadilisha mazingira. Nimekuleta huku kwa sababu ya kupunga upepo na sio kufanya mazoezi.
Sio mazoezi, lakini nahitaji tu tushindane kukimbia.
Wacha. Sawa, karibu.
Uko tayari?
Niko tayari.
1, 2, 3.
Watu kuniambia umeshachoka, sio? Naona ukimbia tu pale na hapo umeshachoka kiasi hicho. Pole lakini. Ndio mnuna. Sio ni mpenzi wangu.
Ukitaka nisikasirike, tuondoke jitambulishe nyumbani.
Kujitambulisha?
Ndio.
Wewe si unaniambia mama yako hataki kuona ujauzito.
Mama alikasirika kwa sababu dada ndo aliyomwambia, lakini kama ningefanya hivyo kwanza kusingekuwa na shida.
Unahisi mama yako hataweza kuleta complaint?
Hapana.
Basi itakuwa vizuri.
Nakupenda sana Franco.
Nakupenda pia Zuleia. Shingo yako laini.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take.
Nakuja. Okay, I'm coming. Ah, karibu Alex.
Asante.
Ndio nini?
Shem.
Niambie.
Nimekuja hapa na shida.
Shida gani?
Shida yangu ni ndogo sana. Na naamini unaweza kunisaidia. Unajua tangu niliporudi na muda kidogo tangu nimerejea, nilikwenda nyumbani kwao Zuleia, lakini sikufanikiwa kumkuta. So nikakubaliana na dadake, kuna eneo akanipeleka, lakini zaidi ya mara mbili nimekwenda pia pale, sikupata mafanikio yoyote. Sasa unafahamu mimi ni kiasi gani nampenda Zuleia. Msaada wangu ambao nilikuwa nahitaji wewe uniweze kunisaidia mimi ni namba ya simu. Nisaidie namba yake ya simu tafadhali.
Namba simu ya Zuleia? Tapata. Ila mimi pia nilikuwa na ombi moja.
Ombi gani hilo?
Nilikuwa naomba penzi lako.
Hello.
Franco,
Niambie.
najua umeamua ku move on, lakini nina shida na wewe tafadhali. Nina shida na wewe sasa hivi.
Sijaelewa unamaanisha kitu gani?
Nahitaji kuongea na wewe. Nakuomba njoo nyumbani kwangu.
Hapana, kama una shida na mimi unaweza kuzungumza kwenye simu.
Hapana Franco, usinifanyie hivyo. Tafadhali nakuomba. Nakuomba tafadhali.
Okay. Nimekuelewa.
Asante.
Toka nimefika hapa unalia tu, hauzungumzi kitu chochote. Nini shida Zaituni?
Franco, nimekuita hapa ili nikuone kwa mara ya mwisho kwa sababu nakaribia kufa.
Unakaribia kufa. Sijakuelewa ni kipi unachomaanisha.
Pale nilipopata uhakika kama unihitaji tena, nilichukua maamuzi ya kumkubalia Yusufu.
Sawa, sawa. Hamna shida. Sasa kwa nini unalia?
Nilijua Yusufu atakuja kuziba pengo lako. Haikuwa hivyo kabisa. Baada ya Yusufu kupata mapenzi yangu, alipofanikiwa tu kunitumia, akaamua kuniambia ukweli. Akaniambia kama ana mpenzi wake anaitwa Victoria, na hivi tunavyoongea yupo safarini anamfuata Victoria. Naumia,
Pole sana, pole sana. Kwa hiyo umefikiria kufanya kitu gani?
siwezi kuishi haya maisha. Napoteza sana kitu kikubwa kwenye maisha yangu. Sistahili kuishi katika dunia hii, bora tu nife.
Usizungumze maneno hayo. Maisha yako yana umuhimu mkubwa sana Zaituni. Usilisahau hilo. Mimi naomba kubali ku move on. Relax. Kila kitu kitakaa sawa.
Franco, mi bado nakupenda, nakupenda sana Franco. Siwezi kuishi bila wewe, na haya maisha bila wewe bora tu nikafa. Siwezi, siwezi nikiwa naishi afu nakuona una date na mwanamke mwingine mbele ya macho yangu. Siwezi.
Unajua Zaituni, hatutakiwi kuukataa ukweli hata kidogo, kwamba kitabu cha mapenzi yetu tayari kilishachanwa muda mrefu sana. Tukubali kurelax, tusahau yote yaliyopita. Umenielewa?
Karibu. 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 Wewe, umefuata nini hapa kwangu?
Naomba tuzungumze.
Uzungumze nini na mimi?
Sikia. Ni muda mrefu sana mimi na wewe hatujaonana. Na unafahamu ni kiasi gani nakumiss.
Alex, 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 sogea, niache. Wewe umepajuaje hapa kwangu? Na kipi kimekuleta nyumbani kwangu leo?
Stella, naomba amenielekeza hapa.
Stella. Sawa, nini kimekuleta?
Wewe unafahamu mimi ni kitu gani ambacho kimenileta hapa? Unaelewa? Mimi nimefika hapa kwa ajili yako. Hujui hilo?
Mimi ni mke wa mtu. Na hapa ni kwa mume wangu. Na hapa nilipo nina ujauzito wake. Naomba uondoke.
Sikia. Wewe unafahamu ni kiasi gani nakupenda. Alafu tunakaa tunazungumza mimi na wewe, mtu ambaye uko ndani ya mahusiano na mimi, unaanza kumzungumzia fala mwingine. Mimi ananihusu nini sasa?
Alex, naomba jiheshimu na maneno yako juu ya mume wangu. Naomba utoke. Yaani kabla hajaja akijakuta chochote kibaya, naomba uende.
Okay. Mimi nitaondoka hapa, lakini kwa sharti moja tu.
Sharti gani?
Uniahidi kama nitakapokuwa nakupigia simu utakuwa unapokea simu zangu.
Sawa, nenda. Nenda Alex. Nenda Alex, ondoka. Tafadhali naomba uende. Nenda bwana. Stella, kwa nini umempa Alex namba zangu?
Wewe na si mpenzi wako lakini.
Mapenzi ilikuwa zamani. Sasa hivi mimi na Alex hamna chochote kinachoendelea kati yetu.
Nilikuwa sijui.
Siku nyingine usije ukatoa namba yangu bila idhini yangu kabisa. Niulize kwanza ndipo nitakupa go ahead, utoe usitoe. Mimi sijapenda kabisa.
Nisamehe rafiki yangu.
Usijali, mambo madogo yameisha. Hello mpenzi.
Habari yako kipenzi?
Nzuri babe.
Nilihisi nitakuta ushajiandaa, lakini cha kushangaza sikuoni nyumbani.
Usijali mpenzi wangu, nimekuja dukani mara moja lakini narudi sasa hivi.
Ah, si unajua nabii ndo kabi mkubwa, kwa hiyo jitahidi wewe.
Sawa mpenzi, nakupenda.
Love you too.
Thank you baby.
Inaelekea umepata mpenzi mpya eh? Alafu inaelekea mnapendana sana.
Wewe nawe mengine hayakuhusu. Yaani niache bwana, mimi niende niwahi. Kwa heri. Samahani kwa kukuchelewesha mpenzi.
Usijali. Tulishampigia bi mkubwa simu kwamba leo tunaenda.
Yeah, nishaongea na mama, kwa hiyo tunaweza tu tukaenda.
Sawa, kajiandae.
Sawa baba Kijacho. Karibu nyumbani. Usiwe na jisikia uko nyumbani kwako, sawa?
Sawa, hamna shida.
Mama naye nadhani ametoka, sijui yuko ndani, ngoja nikamwangalia kidogo kwa. Karibu uketi.
Hamna shida. Haya.
Haya Na yote 9, 10. Mko yako.
Zulea, huyu ndio kijana aliyekupa ujauzito
Ndio mama.
na ndio anayetaka kukuoa?
Mama, kwani kuna nini?
Franco, toka ndani ya nyumba yangu kabla sijakudhalilisha.
Franco. Mama, ni nini kinaendelea?
Nenda ndani binti yangu. Zulea binti yangu, kula mwanangu, naomba ule mama.
Mama, mimi siwezi kula hichi chakula. Nitapata wapi nguvu ya kula hichi chakula wakati umemfukuza mwanaume ninayempenda nyumbani kwako mama? Naomba unieleze sasa hivi mama, nataka kujua ni kipi kinaendelea kati yako wewe na Franco. Mimi sielewi chochote.
Nikueleze kuhusu nini Zulea?
Nataka kujua ni kwa nini umemfukuza Franco hapa kwako.
Nilishawahi kutembea na Franco.
Nimekuja hapa kwa jambo moja. Leo inaweza ikawa mwisho wa mahusiano yetu au ikawa mwanzo wa kujenga mahusiano mazuri mimi na wewe. Franco, ni kweli ulilala na mamangu mzazi?
Ya, ni kweli.
Franco, na jambo hilo limetokea tukiwa tumejua nao bado hujanijua mimi.
Zulea, ni kweli unahitaji kufahamu ukweli?
Ndio.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's When you finally feel like giving up, oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep, don't give a fuck. Can't stop, unplug, feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy. Gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling